Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana, asanteni sana kwa sapoti. Ninakusii sana unapoangalia video zetu, jitahidi tu kusubscribe, kushare, kucomment na kulike pia. Hiyo ndo sapoti pekee ambayo unaweza ukatusapoti jamani, mnasikia eh? Nataka nizungumzie swala moja hapa kuhusiana na mawasiliano, simu. Mimi ni mtu mmoja ambaye niko very very busy. To be honest with you, mimi niko very busy na mambo mengi sana. Kwanza sina msaada nyumbani, sina mfanyakazi, you understand? Alafu nyumbani kwangu ni pakubwa, pana mambo mengi sana, yani pana kazi nyingi sana, heka heka zile ni nyingi mno. After all unatakiwa kuingia kazini, you understand? So muda ambao wewe unanipigia mimi nikiwa bize, kwa kweli ninaomba sana mnisamehe pale ambapo huwa nashindwa kuwahudumia. Ujue niko bize, nimeshikamanishwa, siwezi kukuhudumia kwa namna yoyote. Nikiwa kazini tena ndo mbaya zaidi, siruhusiwi hata kupiga simu za nje nikiwa kazini. Yaani nikiwa kazini nakuwa very very limited of time, nakuwa nashindwa kuwasiliana na nyinyi. Ndugu yangu, kama una shida na mimi, kwanza ukipiga simu uniambie unapiga simu kutoka wapi, ili nijue kumbe video zetu zinawafikia watu mpaka wa wapi. Unanielewa? Lakini uniambie wewe ni nani? Alafu nenda moja kwa moja kwenye shida yako, tunaongea chap chap, yaani tunaongea chap chap. Sio kwamba sipendi kusaidia watu, mimi nasaidia watu wengi sana, na kwa siku napokea simu zaidi ya 20 kwa siku, unanielewa? Lakini muda ambao unaweza ukanipigia mimi simu na tukaongea ni kuanzia saa 9 mpaka saa 11, kuanzia saa 9 mpaka saa 11, labda sana sana naweza nikasogeza kuanzia saa 8 ya kama ambavyo nimesema. Labda kuanzia saa 8, saa 8 hivi unaweza ukanipigia tukaongea, lakini tunaongea faster, tunaongea faster. Yaani wewe ukipiga simu inatosha, tusalimiane, tutambulishane, then eleza shida yako, niambie wapi unapiga kutoka, kupiga simu kutoka wapi, ili nijue kwamba video zetu zinaenda kwa umbali gani kijiografia. Basi naweza tu kukusaidia, unaona eh? Naweza tu kukusaidia, lakini ni maswali yale mafupi, sio maswali unauliza hili unauliza hili unauliza hili, yaani nakuwa kama nakufundisha sasa darasani. Hapana, nakuwa haipendezi, naelewa ya. Na kama unataka kujiunga kwenye grupu, unapiga simu hiyo namba hapo, unatupigia, tunakuelekeza utaratibu wa kujiunga na grupu, tunaelewana. Lakini kusaidia, nasaidia sana mimi tu. Kinachonishangaza watu wengine wanakuwa na hasira sana, ukimwambia hivi nipigie kuanzia saa 9, saizi nipo kazini, ah, unaringa tu sijui nini, utafikia ananilipa hivi. Mwingine ananuna anakasirika kabisa, anapotelea. We potelea tu, ukipotelea sikutafuti kwa sababu wewe ndo mwenye shida, na mimi pia nina majukumu yangu, na ukumbuke ninasaidia tu watu, yani natoa tu msaada, hamna mtu ananilipa, unanielewa? Kwa views ngapi hapa? Kwa subscribers gani hata YouTube inilipe mimi kwa subscribers gani hapa? Unaona watu wenyewe hata kusubscribe amsubscribe. Kwa hiyo sipati chochote. So naweka bando langu na kulekea video hapa, bado unanipigia, natumia muda wangu na kusaidia. Sasa wewe ukiwa unakuja na hasira zako, wewe ndio unakuwa unanikosea, yani unakuwa unanikosea sana. Kwa hiyo huo muda ambao nimesema, huo muda ni mzuri sana kuweza kuwasiliana, lakini tuongee vitu vile vya maana vya msingi kwa wakati, tusitumie muda vibaya. Habari za nyumbani, watoto wa jambo, mume wako wa jambo, vijana wameamkaje, wanafunzi wamerudi likizo. Ah, hizo sio salamu, huo ni usumbufu. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo I'm available.